Nasema hivi, kwanza salamu alaikum. Mimi ndio mzee Ayubu wa Simba, sio mpili mimi. Hakuna sio njua. Mimi ndio mzee Ayubu wa Simba. Leo tumemkabidhi kijana wetu alikuwa amepotea. Kama kijana akipotea huwezi kukata mkono, unasafisha. Leo amekuja Bwana Issa tukamsafisha na tumemkabidhi mikoba. Lakini mikoba ile ndani yake kuna siri. Hiyo siri ni nzito. Hapa unaambiwa watu tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Siri ya ule mkoba niliobeba mimi ni kubwa. Akijaribu kutoka hapa ameumia kama walioumia wengine. Siwataji majina. Kama walivyoumia wengine, siwataji majina. Ukitoka Simba kwa uzuri utakwenda kwenye mafanikio. Ukitoka Simba kwa ubaya utapotea. Na mpaka leo mimi ninashukuru sana kwa mzee wetu Hans Popo ameondoka. Alikuwa ni kiboko wa Simba. Ndio alikuwa anatusaidia kila kitu. Anaondoka kuchukua mchezaji hata kama yuko Ulaya anakuja Simba. Kwa mchango wake ulikuwa mkubwa, na mimi ninamuombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi mzee Hans Popo. Issa Azam tulioshereheka naye leo hapa, nimempa angalizo, nimempa mkoba, nimemkabidhi mkoba mimi mwenyewe. Na ule mkoba ndani una vitu vizito. Hawezi kuondoka tena Simba. Kwa sababu mkoba ule mimi nimemkabidhi mwenyewe Issa Azam, amekuja amekita magoti, tumemkabidhi. Sherehe hii ni ya Issa Azam. Amerudi nyumbani. Kwa hiyo yoyote aliyopotea huko na aje tutamkabidhi kama Issa Azam. Hatumkatai mtu.